Nafikiri unakumbuka stori ya huyo dada ambaye nilizungumza naye miezi kadhaa nyuma iliyopita, na tatizo lake kubwa lilikuwa anamtaka mtoto wake, mtoto wake ambaye alimuacha kiukweli akiwa mdogo sana, na alimuacha kwa sababu tu za ujana. Anasema yeye alikuwa anaishi kwenye madanguro, aliondoka nyumbani kwao akawa ameenda kuishi kwenye mageto huko. Sasa baada ya kuwa anaishi huko, alipata ujauzito. Alipopata ujauzito, mtoto akaenda akamwacha nyumbani kwa mama yake mkubwa ambaye ndo alikuwa anaishi naye. Sasa mama yake mkubwa alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Sasa mara nyingi mama mkubwa alikuwa akitoka akienda kazini kwake, basi anaenda na yule mtoto, alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mama mkubwa akawa yuko huko anakaa na yule mtoto, anamlea kule kwenye kituo cha watoto yatima. Sasa mama mtu wakati huo bado yupo huko kwenye mihangaiko yake, kwenye mihanjo yake, anadanga akajisemea watoto mjini huko kwenye madanguro. Sasa baadaye pale nyumbani watu wakaanza kumuona kwamba mama mkubwa harudi na mtoto. Akawa akiulizwa mama mkubwa, mtoto yuko wapi? Anasema mtoto amepata mfadhili, mtoto ameenda kulelewa, amepata mfadhili na nini. Ikawa hivyo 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 hivyo, miaka na miaka ikapita. Sasa hapa juzi mama wa mtoto akawa niseme sijui amemkumbuka mwanaye au vipi, kwa hiyo akawa anataka mtoto wake. Kwa hiyo kila akimuuliza mama mkubwa, mama mkubwa akawa anamwambia kwamba mtoto yuko kwa mfadhili, analelewa na nini na nini. Lakini sasa akawa anataka kumuona mwanaye, ikawa imeshindikana. Baada ya kuwa hivyo na kuona hamuoni mtoto wake, alichokuwa anahisi yeye labda mtoto wake ameuzwa, labda mtoto wake vipi. Kwa hiyo kiukweli alileta matatizo mpaka kwa mama mwenye kituo alimfuata na mtaka mtoto wangu, na ikawa tafrani, akawa anamwambia kwamba mtoto wako atarudi, atarudi, atarudi. Lakini siku zikawa zinaenda bila mafanikio. Sasa alinitafuta mimi, tukaja tukazungumza, nikajaribu kwenda kwa yule mama mwenye kituo, tukaongea naye na akasema kweli mtoto yuko kwa mfadhili lakini atarudi. Nafikiri utakuwa unaikumbuka hii story. Akadai kwamba yuko kwa mfadhili, yuko nje ya nchi lakini atarudi. Sasa baada ya kutoa hii story, huyo mama ambaye anakaa na mtoto inasemekana aliona kipindi. Sasa alivyoona ikabidi, kwa sababu mtoto alikuwa yuko shule, yuko darasa la 7 na alikuwa yuko boarding. Ikabidi mtoto juzi sasa hapa amemaliza mtihani wake wa darasa la 7, mama yule ikabidi amkusanye huyo mtoto na vitu vyake vyote amrudishe pale kituoni kwa ajili ya mtoto kwenda kwa mama yake. Na inavyosemekana mtoto alivyorudi tu shule, yule mama alimuonyesha video, akamwambia mamako ni huyu, hiyo video kwenye YouTube, akamwambia mamako ni huyu na mamako anakuhitaji, kwa hiyo inabidi nikupeleke. Kwa hiyo ndo akawa amemrudisha kituoni. Baada ya kurudishwa, kuchukuliwa yule mtoto kurudishwa pale kituoni, ndio bibi huyu akaitwa alikuwa anamtaka mwanae, wakaenda wakaonana na mwanae, akamchukua mtoto wake. Sasa msikilize mwenyewe akiwa anaelezea jinsi alivyoitwa hapo kituoni, alivyompata mwanae na mazingira yalivyo, jinsi anavyoishi na mtoto wake.
Jamani wa Tanzania, nilikuwa naomba kutoa shukrani zangu za dhati. Nimempata mtoto wangu. Mtoto wangu yuko katika himaya yangu, nashukuru kwa yote ambayo yalotokea ama kwa yote ambayo nilioyafanya, nisamehewe tu, lakini mtoto wangu nashukuru nimempata, nipo naye. Kona nashukuru na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao walionisaidia kumtafuta mtoto wangu mpaka kumpata mtoto wangu mpaka yuko katika mikono yangu. Na nashukuru mtoto wangu alikuwa na mazingira mazuri kwa alikotoka mpaka hivi. Kwa hiyo nawashukuru wote. Hakuna ninayemlaumu hata mmoja, wote nawashukuru. Kuanzia huko alipokuwa anakaa, kuanzia huko alipokuwa anaishi, kuanzia alipotoka kote nashukuru. Alikuwepo shule anasoma, alikuwepo boarding anasoma. Kwa hiyo sasa hivi wamefanya mtihani, amerudishwa. Kwa hiyo niko naye mwenyewe. Nashukuru mtoto wangu niko naye. Nilipigiwa simu nikaenda nikamchukua. Nikaambiwa njoo mchukue, amekuja mtoto. Kweli nikaenda nikamchukua mtoto wangu. Ni ngumu kunijua kwa sababu ameshanisahau. Alifahamishwa tu pale pale kwa huyu ni mama yako, wewe huyu ni mwanao, hivyo huyu ni mama yako mkubwa, huyu mama yako mdogo, hivyo.
Akaonyeshwa.
Akaonyeshwa, akaambiwa, kweli tukaondoka naye. Japo kweli ilikuwa ngumu kidogo kuondoka naye, ila tuliondoka naye hivyo hivyo kwa kumbembeleza.
Alikuwa hataki.
Alikuwa hataki kuondoka na sisi. Alikuwa anakataa kuondoka na sisi, ila akakubali, kweli tukaondoka naye. Kweli mpaka sasa hivi bado nipo naye. Kwa hiyo nashukuru Mungu, simlaumu yoyote. Na kama kuna mtu ambaye nilomkwaza video yangu anisamee.
Na ukikaa naye hapa akwambie labda nataka kuondoka,
Anasema sasa asiseme kwa nini wakati kashazoea sehemu nyingine ambayo yenye raha.
yenye raha.
Mimi hiyo raha siwezi kumpa.
Kwa hiyo napambana naye hivyo hivyo hivyo.
Kwa anakuambiaje?
Ananiambia tu mama tunaondoka lini basi? Namwambia, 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 namwambia.
Unaambia utaondoka. Ila ashaanza kuzoea zoea mazingira.
Kashaanza kuzoea, unaona hapo anacheza. Kashaanza kuzoea zoea mwenyewe mazingira. Yuko tu sawa, hana shida. Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi. Kwa ufupi nimefurahi kwa sababu miaka mingi sana nilikuwa tu naambiwa mtoto wangu hayupo, hayupo, hayupo. Sikupewa nafasi ya kumuona mtoto wangu. Ila sasa hivi mwenyewe nimefurahi na nimeridhika.
Hivi kama miaka mingapi sasa?
Miaka mingi sana. Karibia hata miaka 11.
Sasa hivi hata haulizi, haoni kama mbona kama mnanichanganyia habari, hajawahi kuuliza sasa.
Sasa tutafanyeje Dagea? Kwa mfano labda tutafanyeje wakati lilishatokea?
Hajawahi kuuliza sasa hivi.
Kama
Hajawahi kuuliza yule kule ni nani sasa?
anauliza ndio hivyo, anauliza, anasumbua. Sasa tutafanyeje? Inabidi tufanye hivyo kama hivyo. Yaani twende ambavyo anavyotaka yeye. Sasa tutafanyeje? Hatuna njia nyingine ya kufanya wala hatuna njia nyingine ya kumsaidia zaidi ya kufanya hivyo.
Hajawahi kukudai sausage yako.
Wala anataka tu chips, yai basi. Umezidi sana kuku basi. Hamna chakula ambacho anachokitaka labda cha shida kusema labda anashindwa kumpatia. Chochote anachokitaka nampatia. Vyote anavyovitaka nampa. Hamna mtu ambaye apende kuitwa mama tena njemba langu kama vile limesema asiniite mama kwa nini?
Hivi anakuita mama?
Anita mama, yule anamuita mama mkubwa.
Alikuwa na mama?
Na nikamwonyesha kabisa tattoo hapa mguuni, nikamwambia jina lako hili umeliona? Haya mama.
Umemchora. Umemwandika tattoo? Lakini mama anasema kiukweli imekuwa ni vigumu, imekuwa ni ngumu sana kwa mtoto kukubali mazingira ya hapo nyumbani, kwa sababu ukweli ni kwamba ni mazingira tofauti na alikuwa anaishi. Mtoto alikuwa anaishi Bahari Beach, lakini sasa hivi mtoto yuko kwa mama yake, kwa mama yake mkubwa pamoja na mama yake maeneo ya Mbagala kwa Nyoka. Ni uswahilini kweli, ni kiukweli ni uswahilini, na mtoto alikuwa ameshazoea maisha ya uzunguni na nini, kama unavyojua tena maisha ya Bahari Beach. Mwenyewe alikuwa anaishi na mama yake, mama yake anafanya kazi na alikuwa anasoma shule nzuri international. Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa amelelewa kwenye maisha tofauti na sasa hivi alikopelekwa. Ni binti ana miaka 12, bado ni mtoto, lakini kidogo mazingira yanakuwa magumu. Nafikiri nikisema hivyo mnaelewa, kwa sababu choo ni cha nje, choo ni cha shimo. Maisha, nikisema maisha ya uswahilini nafikiri naeleweka. Mazingira ya nyumba ya watu wengi, umeelewa eh? Mabodaboda ndio usiseme huko kwa Nyoka. Sasa mwenyewe alikuwa anaishi zake Bahari Beach ambapo unajua tena choo ndani nini mambo fulani, nafikiri naeleweka. Kwa hiyo ndio yupo huko, mamake anasema japo huwa analia, lakini inabidi mtoto azoee mazingira. Na kitu kingine ambacho kinampa hofu mamake ni hana uhakika kama yule mama ambaye alikuwa anamsomesha atamchukua tena huyu mtoto kwa ajili ya kwenda kuendelea kumsomesha. Na mamake hata kama ana uwezo wa kumsomesha huyu mtoto, lakini ana uwezo wa kumsomesha shule za kawaida. Labda matokeo yatakapotoka, kama atakuwa amefaulu, basi labda kumlipia shule za kawaida. Lakini kiukweli mazingira ni tofauti, mtoto yani hajayaelewa bado. Lakini sasa ndo hivyo, yani imekuwa hivyo.
Japokuwa ni ngumu sana kuzoea kwa maisha ambayo alikuwa anaishi kule, ni ngumu sana kuzoea. Kuna muda anakuwa anatuchinjia hivyo hivyo, analia, tunaenda naye hivyo hivyo, tutafanyeje? Tunaenda naye hivyo hivyo atakavyotaka. Akitaka kuongea na mama yake anampigia simu, siwezi kumzuia kwa sababu yule ni mama yake na mimi ni mama yake.
Kwa hiyo anaongeaga naye
Anaongea naye kwenye simu. Hata ukimuita hapo kumwambia nitajie namba nakutajia. Anaongea naye tu, anamsalimia, mama nimekumisi. I miss you. Mama yake anamjibu, uko wapi mama?
na Kiingereza
Niko kazini. Basi kamaliza. Kutoka hapo anakuja kwangu mimi, mama tunaondoka lini? Unanipeleka lini? Namwambia nakupeleka. Nitakupeleka, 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 nitakupeleka. Toka juzi nitakupeleka, nitakupeleka mpaka leo huyo hapo kashazoea sasa hivi. Maana mimi na mama mkubwa hata hatujasoma. Tunamtizama tu. Maana tukitumwa message tena hata tunasema hatujui.
za Kiingereza. Simu mmempa mwenyewe, anachat na mama yake kitumwa mjui.
Hata akisema hadi wasiwaelewa, sisi hatuelewi. Basi na simu inarudi kabisa kwetu. Na tunasoma kabisa Kiingereza hatuelewi.
Lakini Kiingereza ndo hivyo. Sasa huwezi kujua mama yule mama na huyo mama ambaye alikuwa anaishi naye, mama mlezi, inasemekana alikuwa hajui yote haya kwamba huyu mtoto ana mama yake, alikuwa anamlea tayari ameshamchukua kwenye kituo. Nafikiri walikubaliana kwa taratibu zote kwamba amchukue huyo mtoto, hakuwa anafahamu kama huyo mtoto ana wazazi wake. Kwa hiyo amemrudisha mtoto, amekabidhiwa mikononi mwa mama yake. Lakini kama huyo mama anaweza, kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, mwenyewe Husna alisema kwamba yeye anachotaka awe ana mawasiliano na mtoto wake, yani awe mtoto awe tu anajua kwamba mama yupo, Akitaka kwenda kwa mama kumsalimia kama hivyo aende, lakini aendelee kusoma kwa huko ambako alikuwa analelewa na huyo mama, yeye aendelee kumsomesha. Sasa sijui kama itawezekana ama vipi. Na kama mama huyu anasikia, mi nafikiri tu waelewane kisheria, waende kisheria, ustawi wa jamii, waelewane na Husna, wakae na huyo mama huyo ambaye analea mtoto, waelewane tu vizuri. Ikiwezekana aendelee kumchukua mtoto, aendelee kumsomesha, kwa sababu kiukweli mazingira ambayo yupo mtoto ni kweli ni kwao, ni kwa mama yake mzazi na ndio kwao kweli, lakini imekuwa ni tofauti kutokana na mtoto jinsi alivyofanya nini, alivyozoea. Yaani kama akiweza wafuate tu sheria ili mambo yakae vizuri, kwa sababu ameishi na mtoto tangu mtoto akiwa mdogo sana, labda miaka 2 au mwaka mmoja na miezi, mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 12. Umeona, mtoto haelewi kiukweli, lakini ndo hivyo, ndo mambo yalivyokuwa. Kikubwa bwana, usiache kutembelea tu katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Geahhabibu ili uweze kuyaona na kuyajua hayo ambayo yanatokea. Ukisikiliza vizuri hii story unaweza ukasema movie, lakini ndo hivyo. Na usiache kutuma message yako, useme tunafanyaje, tuongee na mama mlezi jamani, asimsuse moja kwa moja mtoto. Kama uwezekano upo wa kukaa na mtoto, aendelee kukaa naye mtoto wake, lakini kikubwa ndio hivyo tu, kuwe kuna communication, wazungu wanasema communication, mawasiliano baina ya mtoto na mama na nini, maisha yanaenda yani hivyo mambo, yani si unajua tena, yani mi siwezi tena kuendelea kusema.